Nikwambie sana kwamba umetisha ile kinoma noma. Mimi naitwa Sharpshooter, nikukaribishe ndani ya exclusive interview. Siku ya leo tumepata nafasi ya kutembelea familia kubwa sana, lakini tumemfuata baba leo. Unaweza ukajiuliza ni nani? Ni Mlilo, mumewe na Shamsa Ford ambaye anafanya poa kupitia series mbalimbali za Kibongo. Inakuwaje?
Kama kaa.
Unyama mwingi baba.
Heri.
Uko sawa?
Nashukuru Mungu.
Huyu ni Mlilo mwenyewe.
Eh.
Nywele umegombana nazo babangu au?
Mke wangu.
Ukafanya nini sasa?
Hapendi niwe na nywele.
Kweli?
Hapendi kabisa.
Kwa unataka kuniambia katika vitu ambavyo yeye anavikubali kutoka kwako ni hicho kipara?
Eh, yani anapenda ninyoe upara. Kwa hiyo unajua muda mwingine lazima umsikilize mkeo. Sababu watu wanasema mwanamke anaweza akaamua uishi miaka mingapi. Yani mke uliomuoa anaweza akaamua huyu mume wangu aishi miaka 10 afu afe. Kwa hiyo mkeo anavyokuambia uende ndo unaenda hivyo hivyo.
Sawa sawa. Sawa, tuzungumzie hatua ambayo mmeipiga hadi sasa hivi, especially kwenye mahusiano, kwenye upande wa kazi zenu.
Ni sio kila mwanamke. Yani unajua ila ni kuwa na mwanamke bora. Mimi najitangaza kwenye dunia kwamba mimi na mwanamke bora ambaye jinsi mwanzoni nilivyokuwa na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mwanzoni nilikuwa ni kijana ila sasa hivi ni baba wa familia. Yani kunipata ni gharama kubwa sana. Kwa sababu kwa mwanamke ambaye nilionaye, maana yake ni kwamba ni mwanamke ambaye anajitambua. Ni mtu ambaye amenitolea marafiki ambao ni waovu, ambao rafiki yule ambaye anakwambia twende tukakae baa tunywe kuliko ile hela ambayo ulionayo uisave kwa sababu ya kesho. Kwa hiyo kuna watu wengi ameondoa sana kwenye maisha yangu, alafu kuna maisha ambayo naishi ninaamini nilitakiwa niishi mwanzoni pia. Kwa hiyo si kila mwanamke ni bora, ila nilionaye sasa hivi ni bora zaidi kuliko hata hao ambao nilishawahi kuwa nao. Yani yeye ni bora zaidi, na namuomba Mwenyezi Mungu isije ikatokea nikamkwaza kwa namna yoyote ama nikamkosea kwa namna yoyote, kwa sababu mimi ni mwanadamu. Yes.
Sasa kuna kipindi yalikuwa nasikika maneno mengi sana wakati watu tunatambua kwamba Mlilo na Shamsa wako official. Sijui umeelewa, stories zilikuwa nyingi sana. Inawezekana pia wapo waliotabiri kwamba bwana hawatotoboa. Yani haya mahusiano, wasanii kwa wasanii bwana tunafahamu maisha yao.
Kwanza sisi Mungu yuko mbele sana, na pia kuacha yote sisi ni marafiki. Alafu ni watu ambao tunapendana lakini tunaoneana huruma. Alafu ni watu ambao ukija katika maisha yetu lazima sisi tuanze kwanza kukujadili kwanza. Yaani mmoja akikukataa basi mwingine hawezi kukupenda. Kwa hiyo tumeamua kuishi katika maisha ambayo ni low key, ambayo hata kama tunafanya vitu vya maana hatutaki kujitangaza. Kwamba inawezekana unajua kuna mtu mwingine anapenda kujitangaza, bwana mimi nafanya hivi nafanya hivi. Sio, unaelewa vizuri. Kwa sisi kuna maisha fulani ambayo tunaishi, ninaamini ni bora zaidi kwamba tunaoneana huruma, kuna mapenzi makubwa. Yes, ndo rafiki yangu. Yaani mimi sina rafiki mwingine tofauti na mke wangu. Kwa sababu marafiki wengi ni masnitch. Kwa siamini kwamba anaweza kunisnitch kwa sababu ana damu yangu. Alafu pia akinisnitch maana yake atapata aibu. Unajua aibu ya ndoa ni kubwa sana. Mimi nikimsnitch kwamba yani mimi mwenyewe nitapata aibu kubwa sana. Kwa hiyo ni maisha ambayo tumeamua kuishi kwa sasa.
Okay.
Yes.
Kwenye maisha ya kila siku ambayo unaishi na Shamsa, vitu gani ambavyo labda pengine huwa mnapigiana sana kelele au huwa yeye anakugombeza sana, vitaki sana kutoka kwako? Kwa sababu maisha wawili tunafahamu kila watu wanakuwa na scenario zao. Kipi ambacho kwako wewe Hamisa akipendi, Shamsa akipendi sana?
Mi automatically ni mchafu.
Automatically?
Mi ni mchafu.
Mchafu wa vipi?
Mi sipendi kuoga.
Upendi?
Kuoga.
Upendi kuoga?
Mimi naweza nikakata siku mbili.
Mlisubiri kwanza Mlilo, mbona tamasiala?
Serious kweli, mimi sipendi kuoga. Mimi naweza nikakata siku mbili, nikavaa hata boxer siku mbili, siku tatu. Kwa hiyo ugomvi wetu mkubwa
Baba, kwa nini hivyo? Boxer siku mbili tatu.
Of course mimi ni mchafu, yani sio nisemaje. Yani kwa hivyo, kwa hiyo nafunzwa usafi. Na ukitaka kujua hilo, ukiangalia hata picha zangu za zamani, nilikuwa mchafu sana. Kwa yani sasa hivi najua mimi nilikuwa zamani nilikuwa naweza nikavaa track na shati. Yani ovyo ovyo tu. Lakini sasa uchafu ule umekuwa ni unakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Kwa muda mwingine nachukuliwa napelekwa chooni naogeshwa, yani nasuguliwa, yani kuna vitu yamenunuliwa ndani humo. So unajua mimi mtu wa Kigoma, mambo mengine siyajui ya kizungu kizungu.
Vitu gani amenunua?
Mapovu yanatoka, unasuguliwa nini ile, mapovu yanatoka. Kwa mimi bana, ugomvi wetu mkubwa na mke wangu ni uchafu.
Wanasema kwamba kwenye generation yoyote kuna kuaga na, wanasema kuna kuaga na couples. Yani kwa mfano kama kipindi cha nyuma watu walikuwa wakimuongelea the great RIP kwake Madam Stephen Charles Kanumba alikuwa akimcompete na Vincent Kigosi Ray, si ndio?
Mlilo una compete na nani? Isadito? Una compete na Sadam Nawanda? Una compete na nani kwenye generation yako?
Mimi si nafikiri watazamaji wenyewe ndo wanajua kwamba mimi na nani, lakini mi nishavuka huko kwamba mimi sina mshindani yoyote ambaye naweza nikashindana naye, kwa sababu kazi ni kitu ambacho kinachoongea zaidi. Yaani ukitaka kujua ni nani ni bora zaidi, tupimane kwenye kazi. Yes. Yaani tusipimane kwamba eti huyu su kachukua hichi, kachukua hichi. No. Tupimane kwa sini moja moja. Yaani wewe ukitaka kujua mimi ni bora zaidi, wewe chukua sini yangu moja, chukua sini ya huyu moja. Yaani mimi nilishafanya vitu vingi ambavyo nafikiria watu wanaamini nimemaliza, lakini mimi bado. Ukitaka kujua mimi bado, kila siku nakuwa nenda kaangalie kazi ambayo inaitwa Tufani, inaanza tarehe 9. Nenda kaangalie Tufani. Alafu ukishaangalia kazi ya Tufani, utakuja wewe kuniambia mimi kwamba mimi ni msanii wa namna gani. Tufani inaanza tarehe 9. Sawa vizuri, eh? Kwa hiyo itakuwa Azam pale, watu waende wakaangalie channel ya sinema zetu pale, waende wakaangalie, alafu wakishaangalia watakuja wenyewe kusema sasa kwamba mtu gani ambaye ni bora zaidi, kwa sababu mimi sishikwi na mtu tofauti na mke wangu, lakini kuna wengine wanashikwa na watu wengi na watu wanaoaminisha kwamba wenyewe wanajua zaidi, lakini mimi ni mtu ambaye napambana mimi na mke wangu, alafu tunaweza kufika, na naamini kabisa kwamba vijana wanaigiza ila bado hawa, yani bado kuna vitu ambavyo wanatakiwa vifanye ili wajue kabisa kwamba sanaa inahitaji vitu vingi sana, vingi sana, vingi vingi vingi. Mwigizaji ana vitu vingi sana anatakiwa avifanye ambavyo kuna baadhi ya watu bado hawajavifanya, alafu wanaamini kwamba wamevifanya, kumbe bado. Lakini pia discipline, waigizaji wengi hawana discipline, yani discipline. Yeah, yani ile discipline ya sanaa. Kuacha discipline yako wewe, lazima uwe na discipline ya sanaa. Yani sanaa inahitaji discipline yake yenyewe tu, kwamba bana mimi nimekupa sanaa ya discipline yako.